Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana HAS-BILLION, najua ulikuwa unatamani kumfahamu mpenzi wa MARIOO. Of course, wabongo wamempokea.
Wabongo tumempokea.
Wabongo wamempokea. Mimi najitoa.
Tumempokea. Na mimi nimempokea, tumempokea.
Umempokea na wewe. Watu wengi sana wameweza kujitokeza kuweza kutoa maoni yao, kuzungumzia namna ambavyo mpenzi wa MARIOO kwa mara ya kwanza amepokelewa. E bwana, wabongo wana mambo mengi kiukweli.
Sana.
Komenti ambazo nimeziona zingine naogopa kuzisoma kabisa.
Hatari. Wabongo.
Ni noma.
Wabongo tuna mambo mengi sana.
Mambo mengi.
Mambo mengi.
Lakini pia Mwanazbio ni kwamba asilimia kubwa ya waliompokea kubwa wameenda against.
Si neno.
Najiuliza kwa nini wanakuwa ni hivyo wakati MARIOO mwenyewe ameshapenda. Yaani hapo nakuwa napata shida. By the way, unahisi ni kwa nini? Kwa nini watu wengi wanamkataa mpenzi wa MARIOO?
Wabongo tuna tatizo moja, wabongo. Tunataka ile mtu akiwa na mpenzi awe na superstar mwenzie.
Ndio.
Hatujui moyo wa mtu unataka nini.
Yeah.
Na hatujui moyo wa mtu umemchagua yule kwa sababu gani. Laiti kama tungekuwa tunajua, basi tungekuwa tunakaa kimya tunaangalia picha linaenda.
Yeah. Tunaangalia picha linavyoenda. Ni noma. Na nimepata nafasi pia Mwana HAS-BILLION kuweza kuzisoma komenti kadhaa ambazo pia tutazileta, lakini pia Flora atakuwa hapa kwa ajili yako kwa sababu pia yeye ana detail ya comment kadhaa ambazo ameshazisoma soma ambazo na uhakika pia na wewe utazisikiliza namna ambavyo watu wameweza kumpokea mpenzi wa MARIOO. By the way, ni mrembo ambaye kwa upande wangu namuona ni mrembo kabisa, yani hana shida, ila shida inakuja pale watu wanapomfananisha na picha za mwanzoni.
Ni editing. Ni editing.
Editing zile za mwanzoni.
Zile mwanzo ni editing na kuedit unakuona miguu membamba, kumbe ni mtu na mguu wako.
Mguu wako. Alafu pia kulikuwa kuna weupe ambao umepitiliza na hisi.
Umepitiliza, ni editing na hizi.
Ubongo wao ni noma sana. Na umeona namna ambavyo MARIOO alikuwa anamsifia. Nimeona sifa ambazo alikuwa anazitaja watu wengi wamezikataa.
Wamekataa. Kuna waliokataa na ambao wamezikubali.
Wamekubali. Ni vile bongo pia huwezi kukubalika na kila mtu eti.
Hapana.
Haiwezekani. Yeah, so Mwanazbio ni bwana wadau. Mwanzoni MARIOO alivyokuwa ameposti, alikuwa ameposti video ambayo ilikuwa inamuonesha akiwa anaendeshwa kwenye gari afu mguu ukiwa unaonesha maeneo ya mapaja yake, na kilichokuwa kinajitokeza ni kwamba watu walikuwa wanajaribu kujiuliza huyu mwanamke ni wa design gani, na ndipo watu wakawa wamemsogeza sana kwenye nchi za ughaibuni kama ambavyo umeongea mzungu.
Mzungu.
Yeah, nakubali sana hilo neno. Hilo natuharibia ujue. Yeah, so ni moja kati ya watu ambao walikuwa wanasema hivi. Sasa hivi watu wamemuona rasmi kabisa, picha zake zimeonekana, sura imeonekana, mguu umeonekana, umbo zima limeonekana, lakini watu wanaudiscuss mguu sana. Kule ulikuwa unaonekana mweupe mwembamba, hapo wanadiscuss mno.
Mnene. Mguu umekuwa mnene.
Mnene mnene, kama mguu wa gym.
Mnene.
Sio mguu wa gym, ni mnene tu kawaida.
Hilo la kwako lakini mnene.
Lakini ni mnene. Yeah, so watu wakawa wanasema hivyo bwana, watu wanazungumza mambo mengi sana. Mimi naomba kwanza nikupeleke kwenye comment za baadhi ya watu ambao tumeshawapokea, ambao wanatupa pia maneno ambao wao wanayaona kwamba ni sehemu ya comment zao. Hebu tuungane na Flora atupe kidogo baadhi ya hizi comment ambazo tayari ameshazipokea kwa upande wake. Flora, comment gani ambayo kwako imejitokeza na unaipa nafasi?
Kuna Bongo Trending habari wanakwambia chuma cha hii cha kawaida sana, afu vimoji mbele vina tabasamu, vinacheka ile ya machozi kweli kweli.
Ndio. Bila tabasamu.
Lakini mwingine anakwambia Mami Lisa TZ MARIOO jamani, kwa hiyo hapo ndo umefika au umepumzika?
Yeah.
Sasa
No, hiyo ni noma sana. No, eti hapo ndo umefika ama umepumzika. Hivi unaweza ukapumzika sehemu?
hii yani hapo sijajua yeye alikuwa anamaanisha nini.
Alikuwa anamaanisha nini?
Itabidi tumtafute huyu mami huyu.
Ama lakini watu wengi mara nyingi nimekuwa nikiona mapenzi ya wasanii huwa hayadumu, na Bongo Habari Trending ni sehemu mojawapo ya wadaku sana mitandaoni. Labda kwa sababu na hii ni sehemu ya wasanii, huenda labda nafahamu ya kwamba wasanii huwa wanawekaga kambi,
Hapo sasa
ile sio vizuri,
tuachie wenyewe.
tuachie wenyewe. Wengine wanasemaje? Labda tuone, kwa sababu nimeona comment hapa za mimi bwana, comment zile ambazo watu walikuwa wanamtukana MARIOO siwezi kuzisoma kabisa. Kuna baadhi ya watu wameweza kusema Marioo na ustaa wako ambao unaanza kuupata sasa hivi unapata vitu havieleweki. Lakini kuna wengine naona hapa wanasema Marioo bwana, hiki ambacho umekifanya hongera sana, tunaomba mapenzi yenu yadumu. Kwako comment ambazo ni nyingi ulizozipokea ni zipi?
Kuna Mr. Pimbi.
Mr. Pimbi.
Mr. Pimbi.
Mshikaji wangu kabisa.
Anakuambia mheshimiwa, sanamu lako sasa tuliweke Chato au Dodoma?
Huyo. Da Mr. Pimbi, da zee. Mr. Pimbi bwana, kama ni masiala mengine masiala watu watachukua. By the way, hiyo ni comment, naomba tu screenshot kabisa hiyo. Then tutamsogezea mwana HAS_BILLION kupitia account yetu ya Instagram, ataenda pale ataweza kuzipata hizo ambazo tutakuwa tumesogeza kwa ajili yao. Sasa Mr. Pimbi, hebu hivi hakuna nani, hakuna comment ambazo zimereply hiyo comment ya Mr. Pimbi?
Mr. Pimbi.
Zile ambazo zimejitokeza na zenyewe zikatoa maoni yake. Mheshimiwa, ilo salamu lako tuliweke Chato ama wapi? So ni moja kati ya vitu ambavyo ameweza kuviongea. Hebu tuone baadhi ya comment pia ambazo zimejitokeza, watu wanasemaje?
Kuna yule anajiita Blues TZ.
Ndio.
Anakwambia this girl was in Miss Tanzania competition last year.
Ah, okay. Nadhani sasa tunaanza kuipata point yako. Nakumbuka ulisema kwamba pia huyu ni mrembo ambaye sio mgeni sana kwenye macho yako, ulishawahi kumuona sehemu.
Sio mgeni, shamuona sehemu.
Yeah, kwa hiyo inawezekana kabisa akawa alishawahi kuwa sehemu kweli. This girl was in Miss Tanzania competition last year.
Yeah. Was in Miss Tanzania competition last year. Na watu wakamjibu ndio.
Yeah, okay. Ah, okay, na watu wamerespond.
Na wamerespond.
Kwa Marioo amempata Miss Tanzania.
Na hii comment ya Mr. Pimbi watu wamerespond, lakini wametuma viemoji vya kucheka.
Ndio. Wengi wameenjoy, wamechekeshwa na kilichofanyika.
Wengi wameenjoy, umeona?
Eh bwana, ni hatari. Ya Mwana Zbini bwana, mambo yamekuwa ni mengi sana, na nikitazama comment zingine nje ya hiyo ya Mr. Pimbi, comment zilizo nyingi kiukweli kabisa, kwa wale ambao pia wanakuwa wamepata nafasi ya kuweza kuangalia, ama tuseme tu wale ambao hawajapata nafasi ya kuweza kuangalia, mnaweza mkasoma pia comment ambazo zitajitokeza hapo chini. Watu wengi wameweza kureact na kucrush sana hii relationship kwa kiasi kikubwa.
Sana. Na wengine wanamuuliza Marioo kwamba demu anapiga karate au yani ni anafanya mazoezi ya taekwondo au ni kwa sababu ya mapozi yake aliyokuwa ameyaweka.
Eti anapiga karate
Kwa hiyo watu wana doubt sana. Sasa wanaweka utani kwenye kile ambacho mtu anakimaanisha ndani ya moyo wake.
kwenye kile ambacho
Inakuwa sio vizuri, lakini.
yeah. Hatari sana. Mwana HAS_BILLION, naomba nikupe time ya kuitazama komenti yako kwa kile ambacho wewe utakuwa umekiongea. Of course, nadhani kwa mara ya kwanza mapokezi ya mpenzi wa Marioo tumeyaona, na kwa sababu sisi kazi yetu ni kuhakikisha kwamba tunakuwa tunakuweka karibia na kila update, na kwamba nikwambie tu make sure umebonyeza button ambayo imeandikwa subscribe, lakini pia alama kikengele kwa ajili ya kuzipokea update ambazo zitakuja masaa 24. Naomba tukuache sasa hivi, tutakusogezea habari nyingine hapo baadaye.
Usisahau kusubscribe, kulike.